To live a life of sticking now. In the name of Jesus, the Son of the living God. Twende. Wangu sitapungukiwa kitu, unilaza kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu, unilisha nafsi yangu, uniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni la mauti, uniongoza kwa njia za haki. Hakika, hey! Yes, Lord. When you dwell in the house of the Lord, kanisa imba hakika. Hey! Yes, Lord. Hallelujah. Haya ni maneno ya Daudi. Sema tena hakika. Yes, Jesus. Jesus. Hey, hey, hey. Kanisa tuimbe tena. Kwa sauti, kwa sauti. Inua sauti, inua sauti. Leke prosila baba. Wacha fadhili zako, fadhili zako. Yeketalaba. Gongo lako na fimbo lake linanifariji mimi. Waandaa meza mbele ya machoni pa imba gongo lako. Linakufariji, linakufariji. Yeye anaandaa meza mbele ya watesi wako. Hey! Imba hakika. Yes, Lord. Jesus, the Son of the living God.
Siku zote za maisha yangu.
Imba tena hakika.
Hakika wema nazo fadhili
A table before you in the fronts of your enemy. That is a sure bet. There are few people here, the Lord is going to prepare a table before you in the fronts of your enemy. I'm speaking that this year, the coming next year, just few hours, God is going to prepare a table.
Yes.
I don't care what people have said.
Yes.
But if you follow this pattern and follow, take these keys, God is going to prepare a table. I'm telling you, God is going to prepare a table. Hallelujah. God is going to prepare a table. I wish you were among them. Amen. There are things God is going to do until you will be shocked. You see, you need God's doing so that people can praise the Lord you are serving. Bwana Yesu asifiwe sana. People cannot glorify your God unless they see a sign. And that's why Gideon, when God appeared unto him, he told God, "But if you are the Lord of our ancestors, why is it that our people are suffering?" God spoke to him and told him, "You are a mighty man of valor." Gideon said that, "God, surely if you are the one, show me a sign." You just need a sign. And before that sign, you need to follow the key to access those signs. Amen. Hallelujah. I'm seeing some plenties ahead. As I was coming out of prayer, I was asking God, I'm approaching 50, but why, God, have I delayed to drive my own car? Amen. You see this, hakuna magari mbinguni. Ambia jirani yako, mbinguni hakuna magari. Ama kuna mtu anataka kwenda kuziendesha huko mbinguni? Tafadhali, huko utaharibu barabara, utaharibu environment ya huko mbinguni. Ambia jirani yako, hiyo moshi haitakikani mbinguni, ni hapa. Amen. Manyumba mazuri kule tayari Yesu anajenga. Amen. Zinajengwa. Maandiko nasema ya kwamba kama asingelikuwa singewaambia. Ninaenda kwa Baba kuandalia makao na nitarudi kuwachukua. So sikiza, please, usifike mbinguni uishi kwa nyumba ambayo ni ya inanyesha. Umejua kuna watu wataishi mbinguni kwa nyumba zile zinanyesha. Ambia jirani yako, usipopeana mawe nyumba yake ijengwe mbinguni, ole wako. Hiyo huwezi sema, sababu ni hatari. Praise the name of the living God. Haujaielewa hii. Mbinguni maandiko inasema ya kwamba when you build the kingdom of God, you are supporting Jesus to build for you yours. Si maandiko inasema kwamba ameenda kuandalia makao. Sasa kama ameenda, atakuandaliaje kama wewe hutaki kujenga ufalme wake? Haleluya. Tumefika mwisho ibada zetu. Nimekuwa nikiimba kuenda driving school, lakini nimeona mimi ndio nimechelewesha gari langu. So Januari nagonga tu pap katikati, watoto wakirudi shule naenda driving school. I need to own my car. Ni park hapo, alafu nikishapaka hapo ndio nikuchochee na wewe pia ukuwe serious na